Sisi sio kama cheka vile sio basi kila mtu acheka kucheka vile ndio unaweza utatisha. Hamna.
Alafu hilo nalo ni tatizo. Kwa nini watoto wanakuiga wewe?
Ndio lazima uamshe karibu kama kucheka vile eti ndio utatisha. Haiwezekani mtu usicheke lakini mtu ukatisha. Sasa hivi kucheka vile kama tisha sasa kucheka. Sasa kucheka vile unaonekana unatisha, hakuna kitu kama hicho. Huo ni ubunifu ambao Musa Bwana alinipa mimi nikaongezea. Maana Musa Bwana alinipa cheka tu. Lakini nikacheka ninavyotaka ninavyoweza mimi. Sasa kacheka ndani dakika moja nzima naenda nacheka kicheko kijakatika bado. Kinene tu kinene kaka kama vile kina mwangu. Lakini sio mwangu, ni uhalisia kama nacheka hivyo. Alafu nenda nikakata tu ghafla tu pap. Huyu jamaa tena vipi? Simeelewa.
Bwana taratibu, cameraman asije kakimbia unajua.
No, sasa kwanza watu wengine kiangalia bwana. Ya sisi tu kufanya ukiweka minywele tu hivi afu kafanya hivi kacheka tu mtoto ogopa. Wewe hamna.
Watoto wa 2000 sasa hivi wanaangalia sana clip zako. Clip zako wanaziangalia sana watoto wa 2000 ambao kipindi hicho walikuwa hawajakuwa, ila sasa hivi ndio zina trend sana clip zako kwenye mitandao.
Naona tunaona, lakini sasa ndio hivyo wanaangalia zoezi kwa sababu wengine kumwambia kama anaja picha hajaona anakuambia unaipata wapi, akienda kule kwenye YouTube akigoogle akiandika nini anaipata, anaangalia, ukuta anaweza akaangalia sasa kweli mshikaji si kweli ilikuwa noma sio poa. Unaona? Sasa nakwambia enzi hizo ilikuwa hamna mambo alikuwa yapo. Zamani kipindi hicho ilikuwa ni mikanda ya VHS ile mikubwa ile kidogo na kaja na CD ndio kidogo unaweka mtu anaangalia.
Mikubwa tofali.
Lakini sasa hivi mtu kitafuta anapata kazi kubwa sana kuipata yenyewe eti nani kwenye YouTube huko, basi fanya fanya ufanye unavyoweza na yeye na.
Tunajipangaje sasa hivi kwenda mbele hapa? Na imani Musa Banzi yupo na mimi nifanikiwa kuongea naye kidogo japo kwa uchache. Watanzania wangependa kuwaona tena na tena na tena na tena, sababu mna hazina yenu kubwa na nyinyi ndio ambao mlikuwa mmesafisha njia. Watanzania wana hamu sana ya kuwaona bro, mpaka sisi tumeweza kuja hapa, comment zimekuwa nyingi sana.
Malengo ya kufanya filamu au mwendelezo wa NSYUKA uko pale pale. Inawezekana tumekaa muda mrefu hatujafanya kazi, lakini sababu hao watu kama unajua mtu kama uko hai basi ujue bado hiki kitu kitaendelea kuwepo. Lakini kama ingekuwa mimi labda ningekuwa sipo duniani, nasema da, tafuta NSYUKA mwingine anayefanya NSYUKA tucheze, au Musa Banzi hayupo bwana, da sasa nani mwingine anataka kutunga story akaiendeleza kama vile alivyo Musa Banzi, inakuwaje, inakuwa vipi?
Alivyoanzisha
Kwa hiyo ndio hapo, lakini kwa sababu yeye mwenyewe tushakaa tukaongea akaniambia, basi tunachoomba sasa hivi tuombe tu ipate au wadau wadhamini ambao wanapenda kweli watu, sisi filamu za zamani ambazo tumecheza turudi tena, yani maana sasa wao ni wao wenyewe kusema jamani, hao watu wanapatikana wapi? Of course hata nyinyi unajua labda tunapatikana hapo, contact zetu, contact yangu mimi unayo, ya Musa Banzi unayo, kwa bwana mimi nataka tufanye kazi, mnasemaje? Njoo tukae tuzungumze tufanye kazi ili kusudi lengo la mazumuni tu hii filamu tuipeleke mbali zaidi, yani kama vile filamu ya Mama Samia, unaona
sawa. Sababu katika miongoni, unajua watu wengi walikuwa wanaamini kwamba filamu za kutisha Nigeria tu, hawakuamini kama Tanzania inaweza kupatikana filamu kama hiyo.
Yes, hamna alikuwa naamini, lakini tulivyofanya watu wakaona kumbe tunaweza. Kwanza ndio mwanzo, kwanza ndio iliamsha hata kina nani, kina marehemu Kanumba, kina nani hawa kina Kanumba na mwenzake nani huyu Lei, ndio wenyewe kumbe inawezekana kacheza filamu zika ndio hapo wenyewe wakaona kumbe inawezekana.
Lei.
Lakini
Sababu nyinyi hamkuanzia kwenye TV, nyinyi mmeanzia kwenye filamu moja kwa moja.
sisi moja kwa moja, sisi tukaenda kwenye TV, sisi tunaenda direct kwamba tunacheza filamu tunauza. Unaona? Sasa wale vile kumbe inawezekana wenyewe ndio, lakini wenyewe tulianza kwenye TV mule sisi michezo ya kuigiza nini kwa naenda enda, lakini tulitoka moja kwa moja tunaona pap, tukaamka kweli mazima. Unaona?
Moment gani ambayo unaikumbuka sana sana vile mlivyokuwa mnajuana washikaji kipindi kile mnaonana, alafu sasa hivi kitu ambacho hakiwezekani tena? Na Musa Banzi mna muda gani mjaonana?
Musa Banzi na nadhani kama ni sio miaka miwili mitatu. Miwili mitatu. Miwili sasa miwili kwa sababu niona naye mwaka juzi au mwaka jana. Maana alipita maeneo huku tukaonana. Tena ndio aliniona. Kwa nafanya mambo yangu mengine tu kwenye harakati zangu. Akaniita, akamcheka bwana anakuja alisubiri hapo hapa akachukua namba yangu baadaye akaenda, baadaye akanipigia simu tukakutana hapo relini hapo. Kwa tunaanza kuongea bwana akanipa moja mbili tatu akanieleza. Kwa hiyo tuna muda kidogo, lakini kuna wengine sijaona nao muda. Muda kwa kweli inapendeza sana ujambo mnapokuwa muda mrefu mjaonana alafu mnakuja kuonana tena. Sababu sasa hivi kipindi kile mimi nilikuwa bado nilikuwa junkie tu, nilikuwa mtu mdogo. Sasa hivi kiangalia brother mimi bisho, lakini sasa hivi kiangalia kidogo hata mvi zinaanza kunisogelea.
Bisho brother Meli. Nywele kubwa nini?
Yaani wewe utu uzima unaanza kuingia.
Unaanza kuingia
Tofauti na zamani kwa bado msela msela nini nini, lakini sasa hivi kidogo utu uzima unaweza kuingia. Wala mtu akiangalia kiangalia sasa hivi anasema ni yeye kweli, lakini ile na ile na kweli hapa ni kwa kijana, hapa kwa age imeenda. Sababu ni muda mrefu, miaka karibu 20 na tangu NSYUKA itoke.
karibu 20 na
NSYUKA namba moja yenyewe 2003 mpaka leo 2024.
24
Miaka mingapi? 21. Miaka 21. Si mtu anazaliwa na kuoa, lazima anaolewa na kuoa na mtoto juu.
kabisa kabisa.
Unaona? Kwa hiyo ni muda mrefu, lakini kwa hiyo Nakumbuka nani nyingi sana wakati mwingine Doris sijawasiliana muda naye mrefu, akina Sanja hata hapa juzi kati kuna group letu tulikopo la tulikuwa hatuja kwanza hapa hatukuwa pamoja kihivyo.
Dori ni mnawasiliana Sancho,
Kwa hiyo kuna group moja lilianzishwa la Musa Banzi team. Kwa hiyo Musa Banzi team, kwa hiyo watu wote ambao walikuwa na Musa Banzi wote wamewekwa mwe kwenye ile group. Kwa hiyo ndio hapo kidogo ukiangalia unamuona Sanjo na pita ile tu mnasalimiana juu kwa juu kwenye inbox nini. Lakini kusema kuonana moja kwa moja hivi hatujaonana. Ile fulani, kumbe yupo fulani, kumbe fulani. Na wengine wengi ambao mimi siwajui ambao walishakuwa wanaenda Musa Banzi na wenyewe wamo wenyewe kwa hiyo group. Kwa hiyo wezi wengine siwajui, lakini wao wajua wanajua huyu namfahamu. Unaona? Kwa hiyo tujaonana muda mrefu. Kwa hiyo tokea inapendeza ndio kama hivyo, Mungu akijalia mambo yakawa mazuri, tukaitwa pamoja, tukakaa sehemu moja tukafanya, watu tunarudi tena kufanya kazi. Basi nadhani kazi itakuwa nzuri zaidi kwa sababu watu tutakuwa tuna wingi wa kuonyesha watu kwamba jinsi gani tumekaa muda mrefu na vitu gani tunavyo kichwani mwetu.
na kwamba mpaka mna act kipindi kile haikuwa kwa bahati mbaya, ilikuwa ni kitu ambacho mlikuwa mnakiweza.
Kwa bahati mbaya yeye ilikuwa ni ule uwezo, ule ni uwezo binafsi. Tena yaani uwezo au na uwezo binafsi unaingilia kabisa kwa yake. Yaani maana hata mimi unakumbuka Musa Banzi wakati mmoja kwa ananiambia, sema ukijiti bwana unapenda sana kudramatize wewe. Unaona, yaani kudramatize, yaani unafundisha kule bwana vya kwako ambavyo vinakuwa vitamu zaidi.
Sawa kabisa. Alafu unaongezea vitu vya kwako.
Sasa ndio nataka muigizaji. Sio kipaki tu basi una ile ingia hapo unaangalia nifanyaje hiki kinoge zaidi. Unaona? Kwa hivyo vipo ambavyo vitaonekana tutafanya, kwa sababu sasa hivi kama ikitokea hata ikitokea kama nani, yaani sisemi kwa sababu sio mimi, lakini ikitokea bwana sasa tutafanya bila hata nitamshauri bwana, kuna vitu vingine vitu tufanye tu. Ikiwezekana mtu unaonekana hapa angani hapo mtu na matukio yanafanyika angani tu hapo juu kwa juu. Alafu mwisho
Huyu jamaa bana bado mambo ya NSYUKA tena nayo yale.
kitu angani kuna fanya pu shaka tu mtu kadondosha kiatu kiatu kimetoka juu mtu haonekani. Unaona, kwa hivi na hivi hivyo mtu anaweza kuona kwa sababu inabidi uje tofauti, kwa sababu huwezi kuja kila siku NSYUKA na kula tu na watu jana ngata mechi, lazima unakuja sasa matukio mabadilike. Sababu huwezi kuja kama NSYUKA unasema NSYUKA sio itakayoje NSYUKA the real devil. Sidhani kama itakuwa matukio kama yale yaliyokuwepo nyuma. Itakuja ije mengine ambayo mtu akiangalia yeye hata kama ni age kama kinu nyinyi naye muogope. Kwa sababu sio mimi sitaangalia kama eti watoto tu waogope. Mimi hata mtu mzima hata mbabu aogope. Nimeelewa?
Sasa hapo hapo kwa kidogo kwenye hichi kizazi cha sasa hivi, ushawahi kupokea simu labda kutoka kwa Ramata, kutoka kwenye yule jamaa Azizi yule wa DSTV ambao sasa hivi ni madirector wakubwa na maproducer wakubwa, hujawahi kupokea hata simu zao hata mara moja?
Basi natamani sana itokee hivyo. Natamani. Nikisema natamani maana sijawahi. Haijawahi.
Hujawahi kupokea simu kabisa hata ya Ramata?
Kabisa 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 kabisa. Sijawahi. Labda wana contact zangu sijui, lakini sijawahi kupokea simu yote.
Unahisi ni dharau au hawatambui mchango wenu?
Inawezekana. Inawezekana sijui, inawezekana labda hawajui. Unajua mtu ndiye asijue kama upo. Sijui unaelewa? Sasa mtu hayupo huyu.
Mbona sisi tumejua kama wewe upo?
Sasa sijui nyinyi mmechukua na pesa gani mpaka kujua kama mimi nipo. Sasa kama mtu kama mbona akitafuta bwana mnamtafuta mtu yule bwana na angenipata tu, na kama mtu sasa mimi nimenipata. Bila kwa Musa Banzi bwana mtafuta NSYUKA bwana anapatikana wapi hivi. Kwa hiyo jamaa wanasema madirekta wakubwa natamani sana na natamani sana sana nikifanya kazi na watu. Unaofanya kazi na huyu. Unajua sisi wa Tanzania saa nyingine tunakuwa na kitu kimoja kama tuna wewe unasema mapema ukitaka na racial segregation. Sijui unajua racial segregation. Mambo ya ubaguzi wa rangi fulani hivi unaona kwamba hawa na hawa wa hawa hawa wa hawa. Ndio hivyo sasa hivi.
Ndio ilivyo.
Tofauti na zetu huko mbele ukiangalia mtu ukuta kacheza tamthilia hii hapa, kacheza tamthilia hii, lakini baadaye direct tena hapa anamtaka na yule kwa mtu huku, ametoka huku, ametoka, ametoka, anaweka pamoja. Fanya kitu ambacho kinaonekana kizuri. Sisi Tanzania haipo. Sasa najua tunaona kwamba unakuta mzee huyu kacheza filamu hii kama chifu, cheza kama mchawi, cheza yaani unakusanya, lakini Tanzania hapa wapo wachache, yani kuna kama sio basi unakuta ni makampuni mawili matatu unakuta anachukuliana watu huku anachukua huku huku huku, lakini kuna watu wengine wapo. Unaona? Wana uwezo sasa hivi na sometimes kujuana nini, labda sijui ndio kuhonga sijui nini rushwa, tena project tu bwana njoo ucheze mradi hivyo, au kwa bwana nikipita atataka hela nyingi sana, na ni sababu. Sasa nikipata sio anataka hela nyingi sana yule. Sasa anajihisi hivyo.
Anajisi
Lakini kumbe mtu anasema mkakaa kaongea naye mkakubaliana, mkabageni bwana, mkakubaliana bwana, sawa, haina shida. Kafanya kazi ndio mazungumzo.
na kubwa kwenye tasnia hii industry yetu hii ya filamu hii.
Ni hazina kubwa, ni hazina kubwa. Wanaojua wanajua, kina Musa Banzi wanajua hivyo. Ndio maana muda wote sasa hivi kama sasa hivi muda wote anaweza kukuta na hadi akipata jambo ananiambie. Sasa anajua huyu mtu huyu bwana huyu si wa kuchukulia chukulia poa. Unaona? Bwana huyu bwana mtu hivi moja mbili tatu hivi kitokee mambo yameitiki pap. Sasa mfano kama ningekuwa mimi na Musa Banzi tuelewani. Afi katokea jambo mambo bwana ile bwana nataka mimi nikafanye kazi. Nadhani kuna tunafanyaje na anaanzaje kwenda kwa sababu au anaanzaje kunitafuta?
Haiwezekani.
Na kwa ngumu bwana basi taki. Lakini kwa sababu bado tuna mahusiano bado mazuri hapo, mahusiano mazuri. Na ananishauri bwana moja mbili tatu ifanye hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kitokea bwana Bobwe, tayari mambo yameshakaa vizuri. Hebu jipange siku fulani njoo tuongee tu, tunaanza moja mbili tatu mchakato wetu wa filamu yetu tulikuwa tunazungumza tucheze NSYUKA namba ngapi, NSYUKA the Real Devil tunaanza kucheza. Sababu niambia mwishoni mwaka huu kama Mungu akijalia mwishoni mwaka huu. Inaweza tukaanza kuingia location. Kwa hiyo naomba Mungu sana iwe hivyo kweli. Unaona? Si umeelewa?
Nimekuelewa bro.
Kwa hiyo ndio iko hivyo. Kwa hiyo kama mtu akishajua umuhimu wako ama atakujali.
Bwana Ramata, Azizi na maproducer wengine, cast hii hapa bwana. Hii ndio ilikuwa cast ile yenyewe ile ya mambo ya kutisha, lakini amefanya hata pia na filamu zingine. NSYUKA namba 1 na ikana NSYUKA namba 2
Mpaka namba 3 The Return.
mpaka namba 3.
Kuna NSYUKA, alafu kuna NSYUKA namba 2, alafu kuna The Return of NSYUKA ambayo ni namba 3. Si umeelewa?
Wakina Lamata atakuwa ameshaona sasa kwamba cast hii hapa jamani, cast hii hapa msiache, ndo maua yetu, msiache akapotea afu baadaye tukaanza kulaumiana.
Yakanyauka yakafia kabisa kwa kapotea. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo licha ya zile kwanza NSYUKA baada ya NSYUKA hapa nyuma kidogo kuna filamu chache. Kuna filamu moja mchezaga na director mwingine anaitwa Swaga. Kama mnafahamu, alikuwa kwenye TV moja inaitwa Sibuka kitu kama hicho. Inaitwa Bangkok Deal.
Bangkok Deal.
Bangkok Deal nicheza kama Chief Malema. Maana sasa kuna sehemu fulani utajaji neno la Chief Malema.
Umetaja Chief Malema.
Cheza kama Chief Malema kweli, Chief Malema kweli. Sasa hivi tukiangalia kweli yule chief. Tumeelewa?
Tabii tuitafute tuione.
Sijui kama itakuwepo sasa. Ni mwenyewe zamani ningetaka ningekuwa sasa hivi, lakini nakumbuka na picha yake tu nipiga picha kati niko location na picha yenyewe sijui kama iko wapi. Lakini yaani nikiangalia picha ile nasema ah, nimevaa ngozi ya nyoka. Chatu. Yaani ngozi imekatwa vizuri, imekausha vizuri, alafu yeye chifu mwenyewe ndo anavaaga hivyo pap. Alafu mazingira pale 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 kwa chifu sio kama ni artificial.
Naturally.
Natural nyoka wana muda wote wanazunguka zunguka kwenye miti tu.
Chief Malema.
Oh, Bagamoyo miono hapo.
Ndio.
Kwa hiyo kuna picha nyingine, kuna picha nicheza mimi unajisikia raha. Alafu kuna picha nyingine nicheza tena Musa Banzi. Inaitwa Princess Adima kama sikosei. Acha ulama Adima. Nicheza kama mtabiri.
Taitafuta bwana, taitafuta vitu zione umenitajia.
Yaani ukiangalia unajua kwenye kutisha mtu anaweza na cast yangu inakaa. Na kwenye uchifu cast inakaa. Na yaani hivyo. Na kuna picha nyingine nicheza kama mshauri tu ambayo ni kwa Blazameni inaitwa Rain on Me. Wewe ifuatie Rain on Me angafu wewe utundu ulikuwa unafanya mle kwa jamaa alikuwa anamshawishi yule jamaa anamshawishi. Japo jamaa mrefu mimi. Na jamaa bwana shauri ni vitu gani, lakini mwisho siku nikawa kila mtu anampa madini yale ninapompa. Mpaka shule kwa jamaa anamaanisha nini?
Hebu waambie basi madirector kwamba cast iko hapa, waambie madirector.
Ah, wao wanajua, mimi siwezi kuambia, siwezi kujinadi. Wao mtu wanaangalia tu mtu jinsi anavyo express anavyoongea. Alafu jinsi anavyo vitu ambavyo ninavyovisema. Sababu mtu mwenyewe kwa ni director. Kwa hiyo nikipata director ambaye akandirect mimi tena itakuwa ni bora zaidi kwa sababu tutakuwa na directiana. Si umeelewa? Kwa hiyo lakini nakubali sana mimi kushuka kwanza. Sipendi kujifanya najua. Hiyo ndio nature yangu. Hata kama najua lakini najifanya kama sijui. Ili nipate zaidi. Si umeelewa? Kwa hiyo kitokea jambo akaniambia bwana njoo tuna 1 2 3. Penda. Sikatai. Mimi niko neutral, si yaani hata msabanga sababu bwana kaka ni kuna moja mtu ananitafuta. Hata kama nenda. Sababu ni hiyo ndio hatima yangu mimi kwa sana ndio kazi yangu. Siwezi kukataa, sio nitang'ang'ana sehemu moja hapa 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 kwa Musa Banzi, kwa Musa Banzi hapana. Ndio mtu mwingine bwana kuna 1 2 3 tunakubaliana bwana tunafanyaje mkataba unasemaje 1 2 3. Fanya kazi mwanzo narudi kwenye simama kwenye njia yako tena. Musa Banzi akija bwana kuna 1 2 3 hivi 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 hivi.
Mnarudi kama kawaida.
Kwa hiyo unajikuta unajichanganya na madirector tofauti tofauti. Na unakuwa mkubwa kwa sababu mimi si unaangalia picha kama unapokuwa mwigizaji ambao unajifunza kwa watu wengine, unaangalia huyu kacheza picha hii na director huyu hapa. Huyu huyu kacheza picha hii na director mwingine. Huyu huyu kacheza picha hii na kampuni nyingine. Huyu huyu unaona? Sio kama ni mtu mmoja tu Musa Banzi Musa Banzi Musa Banzi Musa Banzi Musa Banzi au sijui J J J Jerusalem Film Jerusalem Film. Hapana. Tutoka hapo tapeleka huko. Kama maji JB, mna kuna mtu mwingine JB napenda sana cheza. Hadi natamani sana kucheza JB kama baba yangu au kaka yangu.
JB.
Of course.
Unamtamani sana.
Sana. Sasa director gani au wewe mwenyewe atatunga picha gani bwana nicheze kama mdogo wangu au hivyo. Alafu kama kuna kautukutu fulani mimi nakafanya juu yake yeye.
Wewe na JB.
Alafu angalia sasa wewe mtoto JB alivyo alafu mimi nilivyo.
Yeye bonge la mtu hapo, wewe mtu fulani.
Inaweza kuwa ni comedy lakini sio comedy. Kwa bonge ya picha moja mtu anakaa aishi kucheka, afurahi. Mtu anatamani kuiangalia ndio isichoshe.
Kwa ukikaa uga na mwangalia JB unasema huyu jamaa huyu.
Hiyo cheza mimi hapa ndugu yangu huyu. I say inakaa safi. Kwa sababu kupikia kwa sababu yeye baba nikucheka baba yangu. Lakini sasa hata angalia kasi leo kuja kwenye filamu mtu ndio akakubalisha kuonekana mtoto mdogo.
Sawa.
Kufunika funika nini akapiga piga makeup kuonekana ni junkie tu acheza baba yako. Baba yako huyo.
Baba yake si nini nini, si baba si ni mtoto wa nje au sio wapi vipi, je kwa vipi utajua. Yaani hata kama tunasema atajua atajua vipi, lakini ndio huyu ni baba yangu. Alafu ndio tokea jambo fulani mimi naonekana king'ang'anizi sasa pale.
Kwa JB kama
Kwa JB kama sasa JB amesimama ni mimi simama. Si mtu anakuta mchanganyiko sasa hiyo sanaa hii hapa hii sio. Kwa hiyo unakuta wengine wanatamani kesi ndio kama unaposema watu sio hawaoni au sio ndio hivyo kama ana maana saizi huyo.
Haya bwana, mimi nashukuru sana bro. Naomba muda mwingine tena tukiwa na jambo letu ambalo nataka tulizungumze, naomba tena utupokee bro, tuje tena tulizungumze.
Mimi sikatai mtu yeyote. Ndio maana ulinipigia simu nikakuuliza, ukanijibu, nikakwambia sawa. Kwa hiyo kwa sababu unaposema nasema eti sitaki kufanya hivi, hata mimi career yangu inakuwa inaiharibu. Kwa hiyo kama hivi nimeongea leo hivi, kwa sababu na muda mrefu nimepita katikati sijafanya interview kwenye vyombo vya habari kama vya kwenu. Kwa hiyo sasa hivi ikitokea tena nikaonekana kwenye vyombo vya habari nikawa naongea kama hivi. Sema huyu mshikaji bado yupo eh. Mbona anafanya sanaa? Kwa sababu utaona nimekaa kimya nafanya mambo mengine, nafanya harakati zangu nyingine za uchoraji na nini na nini. Sasa kumbe jamaa bado yupo, kumbe sanaa bado anacheza, kwa sababu kwani macha uigizaji ambaye muigizaji siwezi kuacha. Mimi sanaa ndo kazi yangu. Maana sanaa ni pana. Kwa sababu sanaa ni pana, kuna uchoraji, kuna uchongaji, sio kuna ufanyaje na uigizaji, yote ni sanaa hizo. Kwa hiyo ukuta nikitoka huko niko huko, lakini muda wote mimi niko kwenye sanaa. Kitokea na nafanya. Ikiona bado ya muda wake hujafanya hujafika, naendelea na mambo mengine. Lakini muda wote, wakati wote mtu akinihitaji kwamba bwana na cast nataka tukafanye kazi, mimi niko tayari.
Sawa mzee.
Mimi niko tayari. Kwa hiyo wasiogope, mimi nipo. Maisha yangu ni sanaa. Kwa hiyo nipo. Kwa hiyo kama nilivyosema, napenda sana tu niseme kwamba wasubiri kazi, Mungu atujalie, Mungu apiganie uhai kwanza. Maana kikubwa naomba kwanza uhai.
Sawa.
Then Mungu akishakupa uhai, ile jambo ambalo kama Msabaha hivyo niambia kwamba Mungu akijalia mwisho wa mwaka huu NSYUKA inaendelea inaingia, tunaweza tukaingia location mwisho wa mwaka huu.
Mwisho wa mwaka huu. Basi inshallah Mwenyezi Mungu ajalie.
Amina, amina, iwe hivyo.
Wage basi kidogo pale wa ile kidogo ile.
Niwage na vicheko vyangu.
Wage na vicheko.
Sawa. Jamaa Bob Kijiti NSYUKA the Ghost.
Inatosha brother, shukrani.